Karibu mpenzi mtazamaji wa Central Corridor katika kipindi chetu kinachoangazia kuhusu ziara ya ukaguzi wa njia zinazotumiwa na wasafirishaji wetu ambazo ni pamoja na njia ya maji. Hapa tunagusia kuhusu bandari ambalo ndilo lango kuu kabisa la upokeaji wa mizigo inayokwenda katika nchi wanachama wa Usharoba wa Kati. Njia ya reli, huu ni usafirishaji kwa njia ya treni, lakini pia barabara kwa maana ya usafirishaji wa maroli. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji. Usharoba wa Kati unaundwa na nchi tano ambazo ni Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda na DRC Congo, huku lango lake kubwa likiwa ni bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuingiza na kutoa mizigo katika ukanda huu wa kati. Mtazamaji, hivi karibuni kikosi kazi cha Usharoba wa Kati kilifanya ziara kukagua miundombinu inayotumiwa na wadau wetu katika usafirishaji wa mizigo kutoka lango kuu ambalo ni bandari ya Dar es Salaam kuelekea katika nchi wanachama. Kikosi kazi hiki kilitumia umbali wa zaidi ya kilomita 1300 kutoka jijini Dar es Salaam ambalo ndilo lango kuu la uingizwaji wa mizigo na hata utoaji wa mizigo hiyo. Ali Kakomile ni mkuu wa msafara huu ambao umefanya ziara hii kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi mipaka ya nchi za Tanzania na Rwanda kwa maana ya Rusumo.
Katika ziara hii ama zoezi hili zima limehusisha ukaguaji wa barabara na miundombinu mingineyo kama vituo mbalimbali vinavyotumiwa na madereva wakati wa usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka hizo destinations mbalimbali ambazo tumezitaja. Na kama tulivyosema kwamba tumekagua njia kwa maana ya barabara na vituo vinavyotumika, lakini mwisho wa siku tumehitimisha ziara hii kwa kukagua mipaka mbalimbali, mpaka wakati ya Tanzania na Rwanda maarufu kama Rusumo, lakini pia mpaka wa Tanzania na Burundi kwa maana ya Kabanga upande wa Tanzania na Kobero upande wa Burundi.
Ali Kakomile amesema kuwa ziara hii imekuwa yenye mafanikio makubwa sana, kwani wameweza kukutana na baadhi ya wadau ambao wameendelea na shughuli zao kama kawaida kutokana na uwepo wa miundombinu mizuri ya barabara.
Kwa upande wa miundombinu ambayo imeweza kukaguliwa na timu ambayo ilikuwa ikifanya ziara katika njia hii, tumeweza kuona kwamba takriban kilomita 1300 ambazo tumeweza kusafiri kwa barabara kutoka Dar es Salaam mpaka mipaka ya Kabanga, Kobero pamoja na Rusumo, asilimia kubwa ya barabara zetu ziko vizuri sana kiasi kwamba wasafirishaji na madereva wanaweza kupita bila tabu. Lakini pia taratibu mbalimbali walizowekewa katika vituo mbalimbali vya ukaguzi zikiwemo mizani bado pia na zenyewe ni rafiki, na kutokana na maboresho mbalimbali yaliyofanyika ikiwemo utengenezaji wa way in motion zimewasababishia kwamba wasiweze kupoteza muda mwingi njiani.
Chazi Lumisha ni dereva wa gari la mizigo ambaye anasema pamoja na kufurahia kazi yake hiyo, lakini bado ana changamoto ya ujira wake, kwani wamiliki wa magari ambao wamekuwa wakiwapa mshahara mdogo tofauti na kazi wanayoifanya.
Sisi tuna changamoto sana, haswa madereva, changamoto nyingi sana njiani. Yaani kwa upande wa matajiri zetu wanatubana sana. Wanatubana sana. Mikataba inakuwa haiko clear. Mikataba inakuwa midogo kwetu sisi. Yaani pesa unaopewa ni ndogo na wewe unaosafiri kwenda nayo. Kwa mfano kama sisi hapa wa matenki haya, unakuta mtu unapewa gari unakwenda safari. Ukirudi una shoti unakatwa. Na shoti yenyewe unakuta sio shoti kubwa. Kwa mfano kama Rwanda unaweza kuja na shoti tuseme kama lita 80 au lita 100, unakatwa. Unakatwa ile hela. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa nimekuja na lita na shoti, gari ilikuwa inavuja njiani. Nikatoa taarifa ofisini kwamba gari inavuja. Kufika kule nikakuta na shoti kama 380. Kwa hiyo ina maana nikirudi kule lazima nitakatwa. Ni changamoto ambazo ziko hizo.
Mtazamaji, nikukumbushe tu Tanzania chini ya rais wake Dr. John Pombe Magufuli imefanikiwa kurejesha usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli na meli kutoka Tanzania hadi Uganda, Ambao ulikuwa umesimama kwa takribani miaka zaidi ya 10, lakini mnamo mwaka 2017 usafiri huu ukarejea kwa safari ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Port Bell, Kampala, Uganda, ambapo mzigo ukifika Mwanza unaingizwa ndani ya meli ya MV Umoja na kisha safari inaendelea hadi Kampala.
Ndugu wananchi, kwa utaratibu huo wa muunganiko wa njia za reli na maji katika usafirishaji wa mizigo na abiria, kwa sasa mzigo unaposhuka kwenye meli katika bandari ya Dar es Salaam unapakiwa kwenye treni ya shirika la reli TRC na unakuja moja kwa moja hadi Mwanza. Unapofika Mwanza, mzigo huo haushushwi, bali mabehewa ya mizigo huingizwa moja kwa moja katika meli ya mizigo bila kushushwa. Aidha, mfumo huo wa usafirishaji upo pia upande wa nchi jirani ya Uganda, ambapo huwezesha mzigo kufika Kampala bila kushushwa kwenye treni, inakwenda moja kwa moja.
Hapana shaka hii ni fursa kwa wadau wote wa nchi za usharoba wa kati. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante mtazamaji.